Unfair treatment. Unfair treatment kwa watu ambao walipewa mialiko, hawakuwatendea haki, hawajajua thamani na value. Lakini baadaye wakajua thamani na value ya Alikiba. Alikiba ametrend kuliko tuzo. Baada ya kuto kuperform imetrend, tuzo hazija trend. Wamezifanya wapi? Wamekuja kufanya Dar es Salaam kwenye hoteli kugawa wapi? Wamezigawa kule kule mvendi wapi? Waligusa mshipa mkubwa wa damu. Unajua mshipa mkubwa wa damu unakwenda huku kichwani. Huu ndio mshipa mkubwa. Ukiukata ule hata wazibe wapi unakufa. Kwa hiyo niwaambie tu unfair treatment.
Kama kitu gani sasa? Yaani nataka vitu gani ya kupaa?
Yes. Unajua msanii mkubwa lazima mweke some respect katika arrangement anapokuja, anapopokewa, plan. We imagine management haipewi taarifa ya sound check. Management hawatoi taarifa na saa ngapi msanii anatakiwa kufika on ground, saa ngapi ana perform. Yaani mmetaka kwenda kiholela kama vile umemchukua underground. Wewe umeshafika, njoo upande. No, Alikiba it's a brand. It's a brand, ni brand, ni dudubwasha kubwa, kwa lazima uritreat vizuri. Alafu kitu kingine, unajua katika hizi tuzo zilikuwa nzuri sana zile. Lakini walikuja kuharibu mwishoni baada ya kuanza kutumika. Wagawa tuzo walijikuta wanatumika na Mwambino. We mtu Mwambino anabeba ndugu, watoto wa shangazi, watoto wa dada yake, wote unaleta kufanya nini?
Kulikuwa kuna WCB na Wasafi Media.
Nisikize, hapana. Mimi nazungumzia Mwambino na familia yake. Wewe mtoto dada yake Mwambino, mtoto wake ameajiriwa na nyinyi.
Nani? Taia.
Amekuja kufanya nini?
Taia alienda na Zuchu.
Angalia sasa, unaletea ujinga. Unabeba magari yenyewe mabovu, unabeba pale second hand, unakwenda kujichoresha. Space baada ya watu kukaa kufanya vitu vya maana, yanawekwa magari. Kutoka hapo unaenda kuchukua hoteli zote unamaliza yeye na watu. Kwa hiyo unfair treatment kwa wale sisi sijajua wako sijui Mwambino kwa sababu aliwapa dili la sponsor, yule kaingia pale kawapa dili wakachanganyikiwa. Ya sijajua wangetaka kama sponsor wangetufuata sisi tungewapa sponsor zaidi yao. Kuna kinywaji kingeweza kuwapa sponsor hela nyingi kuliko hela walizokuwa wanazitaka. Go wangesema kama wanataka sponsor. Yaani wamepewa dili, client mmoja wamepewa, wamejisahau, wanafanya vitu vote wanafanya kumnani Mwambino. Sio fair, unfair treatment wamefanya.
Kwa hiyo hiyo ndo sababu kubwa ya Alikiba kuto perform unfair treatment.
Sio. Yes, unfair treatment. Hata utaratibu wa kumleta msanii pale kupanda kwenye stage. Wewe muulize Mario. Mario mpaka anakuambia jamani msanii nimeperform vibaya, vitu vilivyokuwa nyuma kabla sija perform ni vya hovyo. Uliona comment yake alivyopost ile Mario. Ni vitu vya hovyo. Mario hadi mic amepewa haina betri.
Hadi si.
Kabadilisha mic ni betri. Mambo gani mnafanya hivyo? Soma comment ya Mario alisema.
Mario alipewa mic ina betri.
Haina betri. Anabadilisha, jamani mbona mnataka kwenda kuniaibisha, ndio anapewa nyingine sauti inakatakata. Kwa hiyo sio fair alivyofanya.
Bwana, trending story kwa sasa kwenye social networks ni issue ya Master J kusema kwamba Alikiba sio mwimbaji, ni mbana pua.
Eh. Eh. Okay.
Nadhani utakuwa umekutana nayo.
Eh.
Master J aliamua kulipuka na kusema Alikiba sio mwimbaji, ni mbana pua.
Okay, na kwa mitazamo ya watu wengine waliona kama pengine alisema sahihi, lakini kwenye mitazamo kama watu kama Mwijaku waliona kama amemkosea Alikiba kusema yale maneno ambayo Master J aliyasema. Na kwa sababu tuko naye hapa, tuambie kwa nini yeye anaona kwamba Master J alimkosea Alikiba.
Niliuliza mimi hapa, ni kweli ama sio kweli, ama tatizo pengine approach ya Master J, lugha ambayo alitumia kwa ajili ya kufikisha ujumbe wake haikuwa sawa.
Hana adabu kwa wakubwa. Hana adabu kwa watu wanaotunza muziki. Huwezi kumsema kumnyosha kidole mtu aliyekaa kwenye game miaka 30. Kama Mwambino bosi wako anamheshimu Alikiba, akimuona anamwamkia shikamoo brother. Who is he? Na nimependa leo kamuomba radhi. Kamuomba radhi Alikiba. Kasema naomba nisipepese macho, nisamehe. Kaomba radhi. Ule ndio ungwana. Nimwambie ulikosea, ulikosea, acha kunywa na kufanya interview. Pombe mbaya, pombe huziwezi. Pombe huziwezi, pombe mbaya. Unamvunja heshima Alikiba. Akaambia naomba nichutame, nikamwambia chutama, omba radhi. Omba radhi. Wewe unamweza, wewe unazungumza na Alikiba kwenye live. Nani anamweza Alikiba kwa live? Nani?
Mbosso,
Nani? Mbosso mwenyewe anamwamkia Alikiba, anamwambia shikamoo baba kwenye live. Anamwamkia mara 9. Shikamoo mkubwa.
tunaye Barnaba
Nani? Wote waulize wanamheshimu. Maumivu, maumivu yaje kunipusa. Live waimbe, utampata Alikiba. Uwanja wa Taifa kaimba live kwenye game ya Simba. Utu ile. Utu. Si, live pale. Nani anaweza? Mwambino koli likauka pale.
ya kuimba live.
Alijifunza alimba, akaambia weka playback haraka, alitoa.
Yeye aliimba playback.
Alitoa, aliwaambia watu mwanzo ilianza kuimba live akatoa katikati baada ya kuona sauti imekata upepo.
Ndio playlist yake ilikuwa hivyo.
Wewe unamuogopa kwa sababu bosi wako, mimi ni kijana wangu ule ndo nimemtoa. Wewe unafanya masiara.
Aweke some respect. Na mimi nimependa Master J baada ya kuona, kwa sababu Master J ni mtu ambaye amepotea. Hamna Gen Z anayemjua. Sasa anatamani Gen Z mjue. Sasa amemjuaje aanze kumchokonoa mtu? Usimchokonoe Alikiba. Usimchokonoe Alikiba. Tulikuwa tunakuja na kampeni unfollow Master J. Ndio tulikuwa tunakuja nayo.
Mkiba.
Team Kiba, sio Team Kiba. Wasanii wanaopenda muziki wote, hadi si wasanii na watu wa kawaida wote. Hadi Mwambino alikuwa na unfollow.
Sio kweli.
Muulize bosi wako. Muulize bosi wako bwana Mwijaku alikupa utaratibu wa unfollow Master J. Tulikuwa tunapiga ku unfollow Master J watu wote.
Watu wengi wewe leo nataka kuna namna kuna kitu nakitafuta kwa Mwijaku.
Staili ya nani?
But anyways, kupitia social medias, Instagram, X huko watu wengi wanasema kwamba kweli ndugu yetu Alikiba King ni mbana pua.
Kwenye X ndio amesema hivyo.
Kwenye ma Instagram kwenye zile comments. Sio mimi.
Usio unatumia Instagram, usio ukawa unaitumia, usiisingizie Instagram.
No. Mimi naweza nikaenda kwenye comment hapa Mchaga.
Usiweke mtazamo wako kupitia Instagram.
Mimi sikusema hivyo. Wewe ndio ulianzisha haya toka jana inbox ukasema lakini Alikiba anabana pua sana. Ndio baadaye ukaona siwezi nikajilipua namna hii. Ngoja niende nikaulize nijitoe.
Aya, of course hata ulichokisema by the way pia mimi nimeona mjadala kwenye mtandao wa X.
Okay.
Watu wamekuwa wakisema hiyo kwamba kweli Alikiba anabana pua, lakini approach ambayo Master J alitumia kufikisha ujumbe wake kwa Alikiba haikuwa sahihi.
Sio lugha tu. Master J akawa hajakuwa sahihi sehemu zote. Hajakuwa sahihi kuheshimu brandi. Neno la Ali unavyotamka mdomoni mwako umelewa ni kosa kisheria. Huwezi kutamka neno la Ali Kiba mfalme ukiwa umelewa, ni kosa kisheria la kwanza. La pili, huwezi kumtaka neno la Ali upo sehemu za kelele. Ali unamtaja sehemu tulivu kama hivi. Kwa ana makosa mawili kisheria. Tukiamua kumfungulia kesi yule amepotea ndugu yangu.
Kwani tajiri anabana pua, bana pua. Kuanzia hapo.
Nani?
Tajiri anabana pua Ali.
Ali habani pua, Ali ni nature anaimba. Naye nikuulize tuanzie hapo. Mwambino anabana pua bana.
Mwambino anabana pua.
Ah, Mwambino anabana pua. Anabana anaweka kidole hivi. Mike anashikaga hivi. Niache, oh, oh, niache. Oh mama niache. Anabana pua Mwambino, usikatae kwa sababu bosi wako unakataa. Anaweka hivi mic, mwangalie mic anavyoimba, anaweka hivi kidole. Ukiweka hivi maana yake tayari ushabana pua.
Wapi show gani hiyo?
Ha, show zote nyingi anaimba anabana pua hivi. Ashu, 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 ashu. Anabana pua. Wewe sema kwa sababu ni bosi wako anakupa ugali. Walipa wenyewe walipi afu mnakaa mwambieni ukweli.
Sawa, of course tumeiona changamoto kama taifa kwa namna moja ama nyingine, tuseme tumedhalilika kwa sehemu.
Mmedhalilika. Na wasanii wenu wamepandisha pale juu wamedhalilika. Bora hata Mario alijitahidi, lakini Mwambino mbona alichokifanya pale?
Sawa.
Mwambie ajirekebishe Mwambino, sio kubusiana busiana. Watu we don't need that. Imba. Angalia alivyopanda Harmonize. Yeye mialade huku nyuma upo upo. Haya, ay, shuku shuku shuku. Unajua ile ile. Kiki pa chini. Yemi Alade anacheza huko. Mwambino kapanda, hata watoto wanakaa watu wanachat mambo yao. Mwambie bosi, badilika kwenye kuimba, badilika bosi. Mwambie bosi badilika, sawa? Mwambie bosi badilika, imba, unatutia aibu.
Lakini ulisikia clip yake moja yako.
Ana nini?
Anasema mziki sasa hivi sio voko.
Sio voko muziki alifanya nini? Mbona kapotea? Muziki ni voko.
Bana boy, Bana boy.
Bana boy mbona sasa hivi anavyojaja kuimba? Angalia Kenya alivyoimba.
Bana boy ana voko.
Kaimba juzi.
Wizkid ana voko.
Hujaangalia juzi? Kenya.
Rema ana voko.
Juzi juzi Kenya umemuona Bana Boy kaimba. Harmonize akamrekodi. Mnaosema haimbi mko wapi? Anamzoom. Anapambana na Bana Pua. Mwambie bosi badilika, muziki umechange.
Bwana, wakati tunafanya interview na Mwijaku na yani kuanzia mwanzo mpaka tumemaliza, sisi tunataka kujua mambo ya Alikiba, lakini anang'ang'ania kumsema Diamond. Si umeelewa? Mwambino kafanya hili, Mwambino kafanya lile, oh mara sijui amlipi mshahara, mara sijui nini, yani mambo mengi.
Okay. Na kati swala ni kuhusiana na
Swala sisi tunataka tusikie, msemee tajiri yako.
na sisi tutamzungumzia
Sisi tulichokuwa tunataka kwa Mwijaku ni kusikia kuhusiana na tajiri yake, kwa nini hakuweza kuperform na mambo mengine yaliyotokea Zanzibar.
kuperform.
Lakini sasa yeye ana Diamond, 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 jamani.
Okay. So ndugu yangu pale baada ya kuona mbona kama yani hii interview inaelekea upande mmoja, akaamua kukatisha, yani kwamba jamani over, imeisha hii interview. Lakini mwisho wa siku bwana Mwijaku akashikilia bango, akaona hata mbona mimi kuna maswali hujaniulizia, nataka nizungumzie kuhusiana na msikiti wa Harmonize.
Sasa ni kumwataki mtu. Basi interview imeisha.
Taunganisha. Hapana, haijaisha. Hapana, hujaniuliza kitu kingine, hujaniuliza kitu kingine.
Interview imeisha bwana. Kitu gani?
Niulize kitu kingine. Niambie sasa, niulize vipi kuhusu Konde Boy na kujenga msikiti wa Mtwara.
Konde Boy kafanya vipi kuhusu Konde Boy kujenga msikiti wa Mtwara?
Yes.
Wanasibu, msikiti Nasibu.
Nasibu alishindwa, alishia katikati, hela zimemwishia, Harmonize anamalizia msikiti.
Of course si anamsupport as a brother na ni sehemu ya kuomba radhi.
Konde si anaomba radhi?
Nani anaomba radhi?
Si Konde Boy anaomba radhi Diamond?
Bosi wako ni shobo kaleta. Tazama clip ya Zanzibar ni shobo.
Shobo zipi sasa?
Yeye ndo kampata Harmonize anapita yale kwenda kule anazungumza na zake. Kaona Harmonize anakuja akaja hivi. Ndio maana Harmonize alivyomsalimia hivi, afu akamrudisha hivi kama alimsukuma hivi uliona.
Sio kweli.
Afu akamwambia poa.
Sasa mimi nataka nikwambie kitu. Harmonize alikuwa anamtafuta Diamond muda mrefu.
Hakuna, hakuna, hakuna uongo.
Wakati wa sound check, wakati wa sound check.
Yeye bosi wako ndo alileta shobo, shobo mdundo.
Umeona ile clip? Ngoja, umeona?
Clip tunaiona, shobo mdundo.
Uliona clip?
Onesmo anamwambia upande huu hapa ndo anakuja, upande huu ndo anakuja.
Ngoja basi, twende taratibu basi. Twende taratibu. Twende.
Onesmo hujamuona? Clip ya Onesmo anaongea.
Uliona, ngoja basi, twende taratibu.
Anamwambia Mwambino, kaa upande huku, ukienda huko utampata, utampata.
Twende taratibu, twende taratibu.
Huyu yuko anakuja.
Twende taratibu. Twende taratibu.
Akajirudisha hapa, Harmonize kamuona kampa mkono.
Uliona clip ambayo Harmonize anaenda kumsalimia Abby Chams. Afu Abby Chams amekaa hapa, afu pembeni yuko Diamond na timu yake. Uliona ile clip?
Ndio.
Uliona namna ambavyo Harmonize anamwangalia Diamond, anatafuta timing ya kwenda kumsalimia.
Hapana, Harmonize alikuwa anamwangalia Abby Chams, anaangalia mtoto mbona kifua kimetanuka hivi. Bosi wako mwambie apunguze shobo dundo.
Sio kweli.
Mwambie bosi kasema tajiri DC kasema punguza shobo dundo.
Sasa mbona anaomba msamaha Harmonize?
Nani amemsana? Amemsema wapi? Wewe Harmonize unamjua unamsikia? Alikuwa anamdhihaki anamcheza shoro na leo nimeingia kwenye 18. Bosi wako si bububu mzungu wa reli. Sema hala.
Refresh inaletwa kwenu na Showmax.